Jeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeitisha msaada wa makundi ya wanamgambo yanayounga mkono serikali ili kukabiliana na waasi wa kundi la M23 ambao wanatishia kutwaa mji mkuu nchini humo, Kinshasa.
Na serikali ya DRC imekuwa ikiwarai raia na waasi wa kundi la Nyatura kupigana sako kwa bako na wanajeshi wa serikali.
Mzozo unaokumba eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekithiri baada ya kundi hilo kupitia msemaji wake Corneille Nangaa kutishia kuendelea kuteka miji zaidi hadi watakapotoa udhibiti wa mji mkuu Kinshasa. Lengo kuu la waasi hao ni kupindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Duru zimearifu kuwa waasi hao wanaelekea mjini Bukavu ambao ni wa pili mkubwa zaidi katika eneo hilo lenye utajiri wa madini, licha ya mito ya jamii ya kimataifa ya kusitishwa kwa mapigano. Kwa upande wake, serikali ya DRC imewarai raia na makundi ya waasi wanaoegemea upande wa serikali likiwemo lile la Nyatura kuwazuia waasi hao kuingia mjini humo. Kiongozi wa kundi la M23 Corneille Nangaa aliwatangaza wanachama wa kundi hilo la waasi kuwa viongozi wapya wa mji wa Goma. Aliahidi kurejesha huduma za intaneti, maji na stima. Watu 500,000 wametoroka makwao kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Maafisa kadhaa wa vikosi vya kulinda amani kutoka mataifa mbalimbali wameuawa kwenye mzozo huo, huku Afrika Kusini ikipata pigo kubwa zaidi baada ya wanajeshi wake 13 kuuawa, hali ambayo imezorotesha uhusiano baina ya taifa hilo na Rwanda. Jumuiya ya Afrika Mashariki imemtwika jukumu mwenyekiti wake Rais wa Kenya William Ruto la kuwasiliana na mwenyekiti wa shirika la kiuchumi la mataifa ya Afrika Kusini Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe kutafuta mwafaka wa kukomesha mapigano hayo.
Oh, karibu.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.